Kiiza uzoefu wako kwenye ligi kuu hapa Tanzania, lakini pia msimu wako ukiingia msimu wa pili sasa ukiwa na Kagera Sugar kuelekea mchezo wa aina hii dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka umekuwa na mambo kadhaa ambayo unaweza kushare na wachezaji wenzio, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa aina hiyo lazima unakuwa na vitu vya kipekee. Zungumza na wanahabari, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC, wataarifu kwamba maandalizi yenu kwa uwepo wako wewe pia yamekuwa ya aina gani na watarajie mchezo wa aina gani kesho pia.
Mi naweza nikawashukuru kwanza Mungu kutupa uhai na kuelekea mchezo wa kesho, sisi tumejiandaa vizuri kama timu. Ukiangalia mechi ya Azam, tumekaa tumeongea yetu kama wachezaji, maandalizi yalikuwa yameshaisha na mwalimu, na ukiangalia hata ile mechi timu imecheza vizuri, na kia muhimu kwenye timu, mi wala nawaambiaga hata wachezaji wenzangu ni umoja. Umoja ukiwepo kwenye timu, kama yule ambaye yuko nje yuko uwanjani, tunapendana sote, inamaanisha mnaweza mkapata matokeo mazuri. So kwenye mchezo mzuri, kwenye mchezo wa kesho mimi najua mtaona burudani nzuri. Wananchi watakuja waje washughulikie mechi nzuri, na sisi tutafanya nini? Tutaweka mpinzani mzuri sana kwenye mechi ya kesho. Wala si ni wachezaji nawaambia tusiwe na pressure sana, kwa ajili ni mechi ambayo na sisi kila mchezaji anafaa kucheza hiyo mechi ili afanye nini? Ajitolee kama yeye mchezaji, kama ana malengo yake au kama anajua anakihitaji kitu fulani hivi. Kwa ajili mechi kama Simba Azam ni mechi ambayo ni rahisi kwangu, ambayo ni rahisi sana kucheza. So mimi nawaambia kesho muje, kesho Kagera tumejiandaa na tutacheza vizuri kesho.
Asante Kiiza.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maandalizi yetu mpaka sasa hivi yameenda vizuri, na kwa upande wa wachezaji wote tuko vizuri na tumejiandaa mchezo huu tunaenda kwa face Kagera vizuri, kwa sababu tunajua Kagera mchezo wa kwanza waliweza kucheza na against Azam, wameweza kupoteza. Kwa hiyo na imani watakuja na approach nyingine ya game, lakini tumejiandaa vizuri na tunashukuru benchi letu la ufundi kwa kuweza kutujenga vizuri kuelekea katika mchezo huu.
Asante, kuna nafasi tano za maswali kwake Shomari Kapombe.
Tunajua mchezo wa Ngao ya Jamii tuliweza kupoteza, lakini tuliweza kujipanga vizuri katika mchezo wa Geita tukaweza kupata pointi 3. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kuendeleza mwendelezo ule tuliofanya katika mchezo wa Geita ili kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kujihakikishia tuna katika mechi mbili tuna pointi 6.
Swali la pili.
Kwanza sisi kama wachezaji tunajua mchezo Simba na Kagera unakuwaga sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, na tunajua design gani ya jinsi Kagera anapokuja ku approach Simba anapokuja kucheza nao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaweza kupata pointi 3, na tunachoshukuru zaidi kwamba benchi letu la ufundi wamefanyia makosa yote kazi na wametupa approach nyingine ya kuweza kwenda kuface Kagera Sugar. Sisi kama wachezaji kikubwa kabla ya ligi kuu kuanza huwa tunakuwa na malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji pamoja na klabu. Kwa hiyo tunapokuwa kambini au mazoezini huwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu yetu tuliojiwekea sisi kama sisi na majukumu yote ya klabu. Kwa hiyo kila mchezo tunapoingia tunahitaji kucheza kwa ajili ya kupata pointi 3 ili kuhakikisha yale malengo yote ya klabu tumeweza kuyafanikisha kwa 100%.
Asante.